Wamiliki wa matrela na makampuni ya usafirishaji kuhusu kubeba mzigo na kupitisha uzito uliowekwa na mamlaka hiyo. Aidha, wamesema kuwa magari yanayobeba uzito kupita kiasi yatachukuliwa hatua kali za kisheria.
Madereva wa matrela wanaobeba uzito kupita kiasi sasa wameonya dhidi ya hatua hiyo, haswa madereva wanaendesha magari hayo kwenda katika nchi za nje. Kupitia naibu mkurugenzi wa kampuni ya Danka Africa, Jackson Kimuyu, dereva yeyote ambaye atapatikana amebeba uzito kupita kiasi atapigwa faini ya dola 15,000 au kutumikia kifungo cha miaka 3 gerezani.
Which makes them carry more load than was required. It's an offense to operate a defective suspension system. Once convicted, actually, it attracts a fine of 15,000 US dollars or an imprisonment of a period of 3 years. But it's part of our continuous monitoring of the cluster to ensure that no transporter leaves the liftable axle.
Aidha, mkurugenzi huyu amezungumzia changamoto wanazopitia hususan kutoka kwa madereva wanaokwepa kupima uzito, vumbi pamoja na msongamano wa magari katika kituo cha kupima uzito.
Some of the challenges we face here in Gilgil, first you can see the holding yard, it's a bit dusty. It affects our staff and also our visitors, including the drivers. We also have a challenge of, especially on the weekends, there's a lot of traffic on the highway. If it can be dualed, it will really assist us for smooth flow of traffic. Another challenge, of late we've been having a challenge of transporters monitoring our movements, especially in the roads that we monitor outside the northern corridor. When we are in a particular area, they hide their lorries such that we can't impound them. When we leave a particular area to another area, they then carry on their business. It's actually a big challenge.
Lameck Aungo, LookUp TV.